Kazi mzaliwa wa Tarime vijijini, lakini jambo kubwa lililokufanya uondoke Tarime ni elimu. Naamini kulikuwa hakuna shule za kutosha. Hebu tuambie katika kipindi cha miaka 3 kwenye swala zima la elimu, nini hasa kimefanyika?
Eneo pia la sekta ya elimu, na ninapozungumza hapa wananchi wa Tarime vijijini watakuwa wananiunga mkono kwa vitendo kwamba ndani ya miaka 3 ya Mama Samia amefanya mambo makubwa. Kwanza tulipata fedha zile za madarasa, madawati, matundu ya vyoo zaidi ya milioni 266. Imefanya kazi kubwa sana katika eneo letu lile. Kwa hiyo manake kuna madarasa yameongezeka, kuna matundu ya vyoo yameongezeka, lakini kuna mabweni pia tumejenga. Sasa ni mambo madogo madogo. Mambo makubwa ni kwamba Mama Samia hapo ukienda kwenye kata ya Manga kuna sekondari tumepata pale ya Manga imeboreshwa. Manga sekondari imejengwa mabweni zaidi ya 8 pale. Tunazungumza zaidi ya milioni 800 ziko pale kwenye Manga sekondari. Ni shule ya wasichana kwa maana ya advance, ni shule ya mchanganyiko kwa maana ya walevu. Leo ukienda ni kama chuo. Lakini hapo hapo katika eneo hilo Manga pale, ukienda pale Mtana ambayo ni kata hiyo ya Manga, utakuta kuna sekondari imejengwa pale ya Mtana. Maana yake milioni 580 na kitu zimewekwa pale, ambayo ikijengwa ni complete na watoto watakuwa wameanza kusoma. Lakini hajaishia hapo. Ukitoka hapo ukaenda kule Sirari, katika zile shule za halmashauri mbili ambazo tumepata, moja tumejenga Mtana sekondari na hii Mtana sekondari tunataka iwe high school ili iweze kupokea vijana kutoka pale na kutakuwa na mabweni, kutakuwa na itasaidia watu ambao wanakaa kwenye mazingira magumu waweze kusoma zaidi. Lakini ukienda kule Sirari kuna shule tumejenga mpya kabisa inaitwa Bukira Sekondari. Shule standard kabisa, ipo kwenye vyuo nzuri na watoto wameshaanza kusoma, inafanya kazi. Tunasubiri kumalizia jengo la TEHAMA na mambo mengine mapungufu madogo, lakini imeshaanza wanafanya kazi. Hapo kwenye kata ya Binagi tumepata shule moja ile ya kimkoa ya zaidi ya shilingi bilioni 1. Tulipata shilingi bilioni 1 kutoka Mama Samia na tumeongeza milioni 600. Tunapozungumza hapa sasa hivi watoto wanasoma katika shule. Kuna mabweni ya kutosha, maabara za kutosha, jengo la utawala, madarasa standard na viti na meza viko mle ndani. Na imeshaanza kufanya kazi. Lakini tumepata pia tumefungua, mimi katika uongozi wangu na wenzangu na halmashauri tangu 2020 mpaka leo tumeshajenga shule za sekondari mpya 17, za kawaida 15, 2 za high school. Kwa maana high school ya Inchugu na high school ya Nyanungu. Nazungumza na mabweni yamekamilika na viti na meza vipo na maji tumechimba katika pale visima vya kawaida ili maji yaweze kwenda kwenye hizo shule. Kwa hiyo kwamba
Hebu rudia tena hapo Watanzania wasikie, umejenga nyumba nini shule
yani tangu 2020 mpaka sasa hivi 2024 tumeshajenga shule mpya za sekondari 17, za kawaida 15, 2 za advance kwa maana ya Inchugu High School na Nyanungu High School.
Ambazo hazijawahi kuwepo hizo.
Hazikuwepo hizo. Hizo ni mpya na zingine zimeanza mwaka huu. Lakini kwenye upande wa shule ya msingi tumejenga shule ya msingi mpya 10. Ninapozungumza zimesajiliwa na watoto wanasoma katika hizo shule ambazo zimejengwa. Lakini sasa hapa hatujaenda kwenye shule ambazo zimepata madarasa mawili, zimepata mabweni, vitu vya namna. Lakini pia tumeongezewa watumishi kwa maana ya walimu na hasa masomo ya sayansi. Tulikuwa na shida kubwa sana katika halmashauri yangu ya kupata walimu wa masomo ya sayansi. Sasa hawajatosha, lakini si haba. Kwa hiyo kwa ni kwamba kwa maana ya sekta ya elimu tumeboresha. Sasa hivi ninachoangalia tu ni kwamba wazazi, walimu na wanafunzi ni kutumia fursa hiyo sasa ya kuongezea shule za msingi, kuongeza sekondari, kuboresha miundombinu ile ili kuendelea kufanya vizuri. Yaani miundombinu iliyotengenezwa na maboresho yafanane na matokeo ya wanafunzi kwenye matokeo yao. Si mtendee haki Mheshimiwa Rais, lakini pia na wananchi wa Tarime kwa ujumla wake. Katika shule zile za boost tulipata shule mbili. Tumepata milioni 540 na laki tatu. Tumejenga shule ya msingi Kiwanja, nimepita juzi, shule ya msingi Ketena imeshaanza na watoto wanasoma, madarasa mazuri kabisa, pamoja na darasa moja la kisasa la chekechea. Lakini katika wilaya ya Tarime tumepata VETA, na VETA sasa inajengwa kule Nyamongo Kwihancha, na wameanza, itagharimu shilingi bilioni 1.4, lakini kwa awamu itaenda mpaka bilioni 3. Na hii ni fursa muhimu sana, mbali na kuongeza uelewa, taaluma, ufundi, lakini pia itaongeza fursa kwa watu wa Tarime, na tunaamini vijana wale ambao kufanikiwa kwenda masomo ya elimu ya juu watapata fursa ya kujifunza, na kwa hiyo watapata stadi za maisha ambazo zitasaidia pia kupunguza ajira, shida ya ajira na watu kuweza kujiajiri. Na unakumbuka kwa kwetu kuna watu ni wakulima, watu ni wafugaji, kuna uchimbaji wa madini. Tutaomba pia chuo kitakapoanza kufanya kutoa taaluma, tungeomba zile kozi ambazo zinahusiana na maisha ya kawaida ya watu wangu ziwe ndio kipaumbele katika eneo lile, ikiwa ni pamoja na ushonaji, ili iwe ni rahisi mtu akipata utaalamu hapa pale pale kuna fursa akaweza kuitumia na kuweza kujiajiri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.